Kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team. Mazee tuko serious, wengine wetu ni magenius. Tunabebana bila wasi, utandawazi tunaenda kasi. Hatunaga maneno bwana.
Mzuka mwanangu, inakuwaje? Nakubali. Kitengo kiko kipana sana, sikwambie mtu. E bana, na hii ndio time ya Tujibebe Show ambayo inatukutanisha weekend.
Yes, ni wale madiva wako wa nguvu. Me, I go by the name Eustace Johnny and Olga Machupa. Pia washikaji wetu wa abroad wanaweza kutufuatilia kupitia online link ambayo ni moshfm907.radio12345.com.
Tujibebe, tujibebe,
Tuko vizuri kama vile Bombardier, tunang'ang'aa kama nyota, tuko juu sana, tunajiaminia, tuko fasta pia, popote tunaingia. Subiri kwanza, awa.
And leo tuko na nyundo ya kibabe sana. Je, unajua sehemu salama ya kuweka pesa yako? Adididididididi. Yeah. Angusha SMS yako kupitia waya wa 0629907907 na pia tucheki mitandaoni pale Instagram ni Moshi FM 1, Facebook ni Moshi FM 90.7. Unaweza kulipuka.
Huku na huku tumekutana na Amina na Dada. Leo na jambo gani kwenye Chokoza Mada? Hawa hapa.
Dada,
Nini wewe?
umeona kibobo changu?
Kwani ulikiweka wapi?
Kilikuwa chini ya kitanda changu.
Amina, yaani unaweka akiba zako kiolela hivyo? Ndio maana kimepotea. Hebu kicheki kabatini.
Ah, hey. Basi nimekiona.
We Amina, hebu njoo hapa. Sasa uwe makini na unapoweka akiba yako. Chini ya kitanda sio salama, mdogo wangu. Sasa nataka uende kwa Mama Miriam. Anafanya kazi benki, anaweza kukufundisha kuhusu sehemu za kuweka akiba, sawa?
E bana, wana nao mtaani wamebofonga kijanja zaidi juu ya swali, je, unaweka wapi mkwanja wako kwa usalama zaidi? Yeah, tenzetu mtaani.
Kwa jina naitwa Furaha Moshi, natokea maeneo ya Mbuyuni hapa Manyema kwa Deo. Pesa zangu kwa usalama zaidi napenda kuzihifadhia benki kutokana na kuepuka usumbufu na kero mbalimbali. Kwa mfano kama kupata majanga ya moto au kumpa mtu na mtu baadaye kuwa unahitaji ile hela yako asipoweza kurudisha kwa wakati ule ambao unahitaji ile hela yako, na kuweza kufanya shughuli zako kwa kujiamini zaidi, kwa unajua kabisa mimi nafanya hivi, hizi hela nitaziweka sehemu fulani, nikipata kitu ambacho kizuri kwenye biashara yangu najua na kiasi fulani sehemu fulani nitatumia, afu nitakirudisha kwa faida.
Kwa majina naitwa Emmanuel, nakaa Soweto. Shughuli zangu nafanya hapa stendi. Mkwanja wangu mimi nauweka kwenye simu, ndo sehemu salama zaidi kwangu. Simu inapotea lakini line inafaa kurenew. Nikiwapata tatizo muda wote naweza nikatoa hela yangu solve tatizo langu. Huwa nakuwa na hela mfukoni ambayo ni ya matumizi yangu, ila kwenye simu siigusi.
Kwa majina naitwa Joyce Bahati Mwagama, natokea Moshi mjini, soko la Mbuyuni. Pesa yangu kwa usalama zaidi nahifadhi benki. Naona ndo sehemu salama zaidi. Kwa mfano ukihifadhi nyumbani, nyumba kuna kuungua, kuna kuibiwa, hivyo yani ni sehemu salama zaidi.
Mimi naitwa Halima Rajabu Mohamed, natokea Moshi, naishi mtaa Soweto. Mimi kuhifadhi kwangu hela ni kwenye vikundi vya kina mama, vikoba. Ndio nahifadhi hela zangu, vikoba na vibati. Nikipata tatizo, kwa sababu kule kwenye vikoba tumejiwekea, kuna shida, kuna raha. Kwa hiyo mwanakikundi mwenzako ambaye kwa amepatwa na shida, una uwezo wa kuenda kuambia na shida hii na pale pale kwenye kikundi watatoa kiasi fulani, watakupa, ambao ndio hiyo ambayo inakuwa kama kukusaidia.
Pacha wangu Olga kadondoka Uchumi Commercial Bank akafanya interview ya kijanja sana na kijana mmoja kutoka Uchumi Bank. Ana elimu ya nidhamu ya pesa, lakini pia anataka tushare naye. Olga, it's your time.
Well, ladies and gentlemen, kupitia Tujibebe leo tumebahatika kumpata afisa masoko na biashara kupitia benki ya Uchumi Commercial Bank ambayo inapatikana mkoani Kilimanjaro, na unafahamu kwamba tulikuwa tunaangalia sehemu salama ya kuweka pesa zako. Hasa ili tukae kitaalamu kidogo, ama kwa password, tunaomba kwanza ujitambulishe majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Mpoki Laksoni Mwanjala, kama ulivyonitambulisha, afisa biashara na maendeleo ya Benki ya Uchumi.
Kuna kijana kupitia Tujibebe Show anataka kufahamu Ni sehemu gani salama ambapo inafaa kuhifadhi fedha?
Sehemu salama kabisa ya kijana kuhifadhi pesa ni taasisi ya fedha yoyote ambayo inatambuliwa kisheria na inasimamiwa na miongozo ya nchi na hasa msimamizi mkuu wetu ambaye ni Benki Kuu. Kwa hiyo nikisema taasisi ya kifedha nitahusisha mabenki mbalimbali na taasisi zingine ambazo sitaenda sana kuzitaja.
Sasa kuna faida yoyote kwa kijana anaweza kuipata akiweka fedha yake benki?
Bila shaka, kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia kuweka pesa bank, tunaangalia usalama. Yaani ni kama hivi Elga, wewe una pesa yako nyumbani, ukaitoa nyumbani ukaileta benki. Hatari yoyote ya hiyo pesa ambayo ingekupata nyumbani tayari umeihamishia benki. Na kwa sababu benki tuna mifumo, hata kama hatari gani ikitokea ile pesa yako bado itakuwa salama. Kwa hiyo zaidi sana ni usalama. Lakini jambo la pili ambalo tunaliangalia kwa upana wake, tunajua vijana ni kizazi ambacho kinakuwa na wanajihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kuweka pesa benki inakurahisishia kuweka mchanganuo mzuri wa kimahesabu, kwa sababu benki unapoweka pesa na kutoa inakupa rekodi ya akaunti yako ambayo tunaitwa bank statement.
I understand, but tumepiga story mbili tatu hivi na wana kutokea mtaani. Kuna washikaji wamesema wao pesa zao wanaziweka kwenye akaunti zao za simu tuseme. Yeah, lakini pia kuna washikaji wengine wamesema kwamba wako katika vile vikundi vya kijamii, vikoba, ehe, yeah, na vitu kama hivyo hapo, sijui mambo ya vibati. Sasa huyu kijana huyu usalama wake uko vipi?
Kwa mfumo wa simu sitauzungumzia sababu kuna wataalamu sana. Bado kwangu ni mfumo salama kwa sababu unatumia mifumo ya kielektroniki na akitaka taarifa zake atapata. Kwa mfumo wa vikoba nitauzungumzia, bado ni mfumo mzuri kwa sababu kule wanakutana wengi, lakini hivi vikoba mwisho wa siku havikai na pesa, lazima vitahusisha taasisi ya kifedha ambayo ni kama benki. Kwa mfano sisi kwa Benki ya Uchumi kundi mbalimbali. Lakini kwa habari ya vibati ninachelea kusema ni njia sahihi au sio sahihi. Tukiangalia takwimu za matukio mbalimbali ya utapeli na udanganyifu yametokea sana kwenye vibati, na hasa pale ambapo mnakuwa mnaweka pesa bila kuwa na maandiko ya awali, bila kuwa na risiti yoyote, mnaaminiana tu kwamba mwezi huu atapokea Olga, mwezi huu atapokea mtu fulani. Kwa hiyo hiyo njia bado si sahihi sana.
Elimu gani ya kuhifadhi pesa ambayo mnakuwa mnaitoa kwa vijana, wewe kama afisa masoko na biashara?
Elimu tunatoaga za aina mbalimbali kutegemeana na rika la vijana ambao tunakutana nao. Mfano tukianza na vijana ambao ni wadogo, wana umri chini ya miaka 18, wale huwa tunatoa elimu kupitia shule zao kwamba wana uwezo wa kuanza kuweka akiba kupitia wazazi, wakajifunza mfumo wa maisha kwamba nikipewa sio lazima nitumie chote, lakini nina uwezo wa kuwa na akaunti ambayo mzazi anasimamia na nikawekewa akiba yangu ambayo itanisaidia baadaye. Lakini elimu nyingine huwa tunatoa kwenye taasisi za dini na mashule kwa vijana ambao wamefikia umri wa miaka 18 kwamba kuweka akiba sio lazima niwe na kingi leo, lakini nina uwezo wa kuanza kidogo kidogo. Tunampa hiyo elimu kwamba pesa ili iwe na thamani lazima uitengenezee mfumo wa kuiwekea akiba.
Vijana wana mengi sana, Madam Mpoke, si unaelewa eh?
Kabisa kabisa najua.
Ya, basi sawa. Sasa vijana wanasema kwamba hivi, tumia pesa ikuzoee. Hii kauli hii katika nidhamu ya pesa inakaje?
Sawa, nitaizungumzia pande mbili. Pande ya kwanza, ukitumia pesa ikakuzoea katika vitu ambavyo sio vya kuongeza tija, umepotea kwenye nidhamu ya kutunza pesa. Maana yake haitakuzoea, lakini baadaye utachanganyikiwa kwa sababu utakuwa huna akiba na wala hujaongeza thamani. Lakini ukaniambia nitumie pesa inizoee kwa mfumo wa kuwekeza au kuongeza tija kwenye uwekezaji, nitasema hiyo inafaa. Mfano, nina pesa 2,600,000, nikatumia nikanunua bodaboda, nikaajiri mtu, tayari nimetumia pesa. Itanizoea vipi? Nitaongeza kipato. Lakini nikichukua 2,600,000 leo nikaenda kununua nguo, nikanywa bia, nikafanya nini, baadaye lazima uchanganyikiwe.
Noma sana. Sasa vijana wana wasiwasi wa kuhifadhi pesa zao benki wakihofia labda kifo kinaweza kikamkumba. Je, pesa zake zitakuwa kwenye mazingira gani?
Asante, nicheke kwanza kwa sababu hatuishi ili tufe. Kijana lazima aelewe. Tunaishi ili kutimiza malengo. Hicho cha kwanza. Kwa kijana yote anayenisikiliza, yani asije akajilimiti sana. Manake sasa kama anahofia kufa, tungemwambia ajifungie ndani toka amezaliwa, asile, Asioge, asione mwanga ili akufe sasa. Lakini kwa sababu hayo yote hatakiwi kuyafanya, kwa sababu tunaamini kutimiza malengo na kuyafikia, ndio maana tunafanya vitu vingi. Kwa mimi niwaambie tu waweke akiba bila kuhofia kufa kwanza. Sisi tunasimamiwa na taratibu na sheria za nchi ambazo zinaongoza namna ya kutunza pesa ya mtu akiwa hai mpaka akiwa amekufa. Sasa tunapenda kuhamasisha watu mara nyingi kwamba anapofungua akaunti ni lazima aidha mzazi wake au mtu wake wa karibu afahamu. Kwa hiyo niwaambie wasiogope kufa, wawekeze, lakini hata wakifa pesa yao bado iko salama, na niliwaambia marehemu ni mali ya jamhuri. Kwa jamhuri itamsimamia.
Wayo tokea Uchumi Commercial Bank, White Estate. Mimi sina la ziada. Call me Olga. Bye bye.
Yes, tumemsikia Olga na Mpoki, lakini pia vijana kitaani wamefunguka ni namna gani wao wanahifadhi pesa zao, huku Amina na dada wakitisha pale kwenye Chokoza Mada. Now ni muda wa kupita na SMS pamoja na comment yako. Namuona Young Swahila pale Facebook, naweka pesa yangu kwenye laini, naona ndio ujanja, kwani lazima hadi benki. Lakini pia Samuel Ernesti au mtoto wa Kinyaturu kutoka Kilole, Korogwe, Tanga, Tanzania anasema mimi naweka kwenye laini yangu ya simu.
Okay, you're right. I got you, Yusta. Mimi najaribu kucheki na SMS hapa. Anaitwa Ibra kutokea pande fulani hivi za Moshi. Anasema kwamba kwa usalama zaidi wa pesa zake yeye anaweka benki au SACCOS. Sawa, umetisha. Nasma all the way kutokea pande za Masoka Institute amesema kwamba naweka bank kwa sababu kwa upande wangu naona ndo mahali penye usalama kuliko nyumbani. Wewe hapo ulipo, what do you think? Na hivyo unavyofikiria unaweza kututumia ujumbe wako kupitia namba 0629907907. E bana, kupitia haya tunasema deal done. Wana tusomane time nyingine. It's your girl Olga Machupa, nilikuwa na dada you.
Yeah, call me Yustasela Johnny. Ciao ciao.
Ciao ciao.
Aibo, tujibebe, tujibebe,
Tujibebe, tujibebe, tujibebe, tujibebe,
tujibebe, ay, tujibebe, tujibebe, ay, tujibebe, ay, chi, ay, bo, ay, kata, mama, weka, tujibebe, ah, tujibebe,
tujibebe, tujibebe, tujibebe, tujibebe.
Tuko vizuri kama vile Bombardier, tunang'ang'aa kama nyota, tuko juu sana, tunajiaminia, tuko fasta pia, popote tunaingia. Subiri kwanza, awa ni noma noma, tunawaka kama fire, tuko kasi kasi kama mwendo kasi, fasta fasta tunakimbia, twende sasa, usije ukachelewa dada. Tupo makini, huwa tuna kama sihara, tupo makini, huwa tuna kama sihara, twende.
tujibebe,
Tujibebe, tujibebe, tujibebe, tujibebe,
tujibebe, ay, tujibebe, tujibebe, ay, tujibebe, ay, chi, ay, bo, ay, kata, mama, weka, tujibebe, tujibebe, eh,
tujibebe, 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 tujibebe. Hii ni bonge ya timu, sisi bonge la timu, tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Hii ni bonge ya timu, sisi bonge la timu, tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Sisi bonge la timu, tuna bonge la dream, tuna vitu adimu, sisi bonge la timu.
tujibebe, ah, tujibebe, eh, tujibebe, ah,
Tujibebe, tujibebe, tujibebe,